Imani yangu kwamba ubuheri wa afya popote unapotegea taarifa hizi za yanayojiri. Karibu ni kujuzi yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari, ikiwa yapo mengi tuliyokuandalia. Jina langu ni Hadia Mwasiwa. Na tukianza, tuanze na taarifa hii ambayo imeendelea kugonga vichwa vya habari, ambapo mjadala wa zoezi la kuchanjwa kwa mifugo kote nchini umeendelea kushika kasi, huku madaktari wa mifugo sasa wakitaka zoezi hilo kusitishwa kwa muda ili kutoa nafasi ya kushirikishwa kwa washikadau wote. Pia wametaka wanasiasa kujiondoa katika mjadala huo ili kutoa nafasi kwa wataalam kuarifu wakulima, madaktari wa mifugo kupitia muungano wao nchini wa KVA, wakionya kuwa kuingiliwa kwa wanasiasa kumesababisha Wakenya kukosa imani na zoezi hilo. Ken Gashuhi anaarifu.
Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, muungano wa madaktari wa mifugo nchini KVA sasa unaitaka serikali kusitisha shughuli hiyo kwanza, baadhi ya sababu zikiwa ukosefu wa imani miongoni mwa Wakenya katika shughuli hiyo, kutohusishwa kwa umma na wadau katika mpango huo kama ilivyo kawaida, changamoto za ugatuzi wa huduma za mifugo pamoja na kuingiliwa na wanasiasa. Ni shughuli ambayo Rais William Ruto na wandani wake wameonekana kukerwa zaidi na viongozi wa kisiasa ambao wameipinga wakisema lina lengo fiche, kiasi cha kukosa kutumia tafsida na hata kuwaita wapumbavu.
Ati oh, sijui itanyamba, sijui methane, sijui itafanya nini, sijui itafanya. Wacha mimi niwaambie Wakenya, and I am speaking as a scientist myself. Vaccination is about disease control. It is what we have done over the years.
Tangazo la chanjo kwa mifugo kote nchini limezungukwa na utata, huku wafugaji wakibaki kwenye njia panda iwapo mifugo wao watachanjwa au la.
You sensitize the farmers, the stakeholders, then they ask questions. President Uhuru said, even good policies, if they are not well communicated, they can come to haunt you.
Wakenya wakitaka wanasiasa kujiondoa katika shughuli yenyewe, wakisema kuwa wamechangia pakubwa kwa wafugaji kukosa imani nalo.
The Kenyan people have no trust in the politicians.
Baadhi ya wafugaji wameeleza utayari wao kuhakikisha mifugo wao wamechanjwa iwapo watapata maelezo kamili kama ilivyo kawaida.
Serikali kama wameona kwamba kuna changamoto yoyote ambayo inaweza tokea hapo mbeleni ama inaweza kutokea hata sasa na inaweza kuleta madhara yoyote.
Ken Gashuhi, KTN, Nakuru.
Na tukisalia kwenye taarifa sawia, Wakenya wameshauriwa kukumbatia chanjo ya mifugo ambayo imependekezwa na serikali. Kulingana na gavana wa Marsabit Mohamed Ali, chanjo hiyo inatawafaidi wafugaji na kuboresha afya za mifugo. Akizungumza akiwa Uran, Gavana Ali amesema chanjo hiyo itawasaidia mifugo kuwa na uzani mkubwa na hivyo kuvutia masoko ya kimataifa. Kuhusu bima mpya ya afya ya SHA, Gavana Ali ametangaza mpango wa kuongoza kampeni ya nyanjani katika jimbo hilo ili kuwasajili wakazi wengi kwenye mfumo huo mpya.
Maneno ya SHA, sisi tunahimiza watu wetu wajiandikishe kwa haraka ili wasiwachwe nyuma kwa matibabu ya serikali. Na watu wetu tumekubaliana kutoka sasa hivi wote watajiandikisha ili kaunti yetu isibaki nyuma. Ya pili, mifugo yetu inakuanga na shida ya ugonjwa mbalimbali, na kwa hivyo katika soko ya duniani mara kwa mara hatuwezi kupata nafasi, lakini serikali imefikiria ikaleta mbinu ya kuhakikisha ya kwamba mifugo yetu itapata ama itadungwa sindano, mass vaccination, kuanzia Januari. Na wale wanapotosha watu wetu, wao wengine hawana mifugo, wengine wao hata wakiwa na mifugo wako na nia mbaya ya kisiasa, wakipigana ama wakigombana na rais wetu.
Kwingineko, shughuli za matibabu zilisitishwa katika hospitali ya rufaa ya Kiambu Level 4 baada ya wauguzi kuanzisha mgomo ulioathiri shughuli katika hospitali hiyo, wagonjwa wakitikwa jukumu la kutafuta njia mbadala ya matibabu.
Kulingana na Hilary Karibiti ambaye ni katibu wa chama cha wauguzi, amesema kuwa wanalalamikia kuondolewa katika mfumo wa malipo huku zaidi ya wauguzi 300 wakiwa hawajapokea mishahara kwa miezi miwili sasa. Vilevile wauguzi hawa wamedai kupokea vitisho kutoka kwa baadhi ya maafisa wa serikali ya kaunti ya Kiambu wakati wanaendelea na shughuli za kikazi.
It's actually not a nurses strike, but a government strike. The administration of Kiambu County has chosen to arbitrarily remove nurses from the payroll at will. Nurses who have rendered services diligently, at the end of the month, they only realize that they're out of the payroll. Without any memo, without any disciplinary process, we are saying enough is enough. Punda amechoka.
What we are asking this government is to reinstate all the over 300 workers that were removed from the payroll. Yet we had a return to work agreement that said no intimidation. And they went ahead and removed people in the month of October and November without any communication. Because even when there is a, you cannot just be removed from the payroll. There is a disciplinary process that needs to have been taken. We have no notification that you have been removed from the payroll. You just wake up one day and find yourself you are not in the payroll.
Na mbunge wa Kilifi Kaskazini ambaye pia ni naibu kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Owen Baya ameonya wanasiasa na wanachama wa chama tawala cha UDA na Kenya Kwanza dhidi ya kumpiga vita gavana wa kaunti hiyo ya Kilifi Gideon Mung'aro. Akizungumza katika eneo bunge lake alipoandamana na gavana huyo kuanzisha miradi mbalimbali ya serikali ya kaunti hiyo, Baya ambaye alionekana kumshambulia aliyekuwa waziri wa jinsia na utamaduni Aisha Jumwa alisema kuwa wakati wa siasa ulipita na Mung'aro anafaa kupewa nafasi afanye kazi na awahudumie wananchi wa Kilifi.
Siasa ndugu zanguni, tuwache, tusapoti huyu Gideon Maitha Mung'aro afanye kazi miaka yake 10 kamili, atuletee maendeleo na hii Kilifi izidi kusonga mbele. Na yoyote ambaye amepewa cheo na rais, hata yeye naye kuna mala akurehere buze ili tusonge mbele. Kwa hiyo mimi nataka kusema, when you are given an opportunity for leadership, ukipewa nafasi ya uongozi, tafadhali tuone uongozi wako kwa ile rasilimali umeletea wananchi. Mimi nataka hii kaunti wabunge tushikane na gavana, MCAs tushikane na gavana, kila mtu amepewa uongozi na rais ama na mtu yoyote, tushikane sote. Gavana, mimi nataka nikwambie hivi nikimalizia. I have gone to account. Wewe unapata hapa pengine 10 billion, lakini wale wabunge na mawaziri na wale viongozi wengine wanaenda kule serikali kuu wanaleta 20 billion. Ukichanganya ya gavana 20, ya 10 na hawa ile wameleta 20, hiyo ni ngapi? 30. Hapa Kilifi tunataka kukuachia kila kitu, alafu kuna makavikana.
Na washikadau wa sekta ya afya katika kaunti ya Kakamega wamesifia kuboreshwa kwa huduma za afya kutokana na hatua ya wahudumu wa afya wa nyanjani almaarufu kama Community Health Promoters kutumia baiskeli kuwasafirisha wagonjwa hospitalini. Matumizi ya baiskeli aidha yametajwa kuchangia pakubwa kuwasaidia kina mama wajawazito kupata huduma hospitalini, huku hatua hiyo pia ikichangia pakubwa kupunguza idadi ya vifo katika kaunti hiyo. Zaidi ya wahudumu 500 wa afya nyanjani wamefaidika na baiskeli kutoka kwa shirika la World Bicycles, huku afisa mkuu Peter Weshuli akisema wananuia kusambaza baiskeli zaidi.
Hapo awali nilikuwa na kazi ngumu sana, kwa maana siku mwezi ilikuwa inaisha kama sijatembelea nyumba zangu zote. Lakini baada ya kupokea baiskeli, kazi imekuwa rahisi sana. Mwenyewe nimejitarget, nimejipea kwa siku nikuwe natembelea nyumba 10 ambayo huwa na make. Unless nipate tu kama maybe hiyo household sijapata mtu ndio ni make home revisit. Sasa imenipea kazi rahisi kwa mwezi, natembelea nyumba zangu zote kabla ya tarehe 15 Tena narudia.
Hizo baiskeli kwa hakika tuko na CHPs 40 na tunaweza sema wote walifaidika, manake naona wote wako active, kila mmoja kukiwa na activity kila mmoja anakuja na baiskeli yake na hiyo bag ya CHPs ikiwa na tools ndani, so wako active kwa mashinani.
In Kakamega, we started intervening for CHVs in health in the year 2022. And so far, we have provided bicycles to about 520 community health promoters. We are aiming to reach another 750 before close of the year.
Ujenzi wa barabara kuu ya Mombasa yenye thamani ya shilingi ya mabilioni ya fedha unaendelea kwenye awamu ya kwanza ikiwa imekamilika kwa asilimia 63 na awamu ya pili ikiwa imekamilika kwa asilimia 31, huku mamlaka ya kitaifa ya barabara humu nchini KENHA ikiwa inasema serikali iko mbioni kuwakilisha ama kuhakikisha mradi huo muhimu na miundombinu inaimarika kwa mawasiliano kati ya Mombasa na kaunti ya Kilifi. Kaunti nyingine vile vile za pwani zikiwa zimetajwa. Miradi hiyo ni pamoja na urekebishaji unaoendelea wa barabara kuu ya Mombasa Mariakani, hata hivyo ukiwa umecheleweshwa na sababu zinazozunguka kufidiwa kwa ardhi hiyo.
Mombasa all the way to Kilifi. It's being done in two sections. So we have lot one, which is largely the side of towards Kilifi, is more or less done at a percentage of about 63%. Lot one, fairly done as we have driven through. There are sections that have one or two challenges, about 3.5 kilometers, where it's yet to be sorted in terms of access to the land for the contractor to finalize. Most of the sections are done. The major works were to be on the bridges and structures, which also have been done. Most of the bridges are quite huge, like the one at Kengeles. It will constitute almost 50% of the work along this stretch. We ask for patience in sections where we have diversions because the progress is on well, and we'll ensure that once works are done, we will all reap the benefits.
Na mshauri wa rais kuhusu masala ya wanawake humu nchini Harriet Chigai amewahakikishia Wakenya kuwa jopo kazi lililobuniwa kushughulikia mauaji ya wanawake itakuja na mapendekezo yatakayozuia mauaji hayo siku za usoni. Akizungumza huko Mbooni, kaunti ya Makueni, alichukua fursa hiyo kuhamasisha wanawake dhidi ya dhulma za kijinsia, huku wanaume wakitakiwa kujitokeza wanapodhulumiwa na kupiga ripoti kuhusu visa hivi. Na maafisa wa polisi katika kituo cha biashara cha Chepseon, eneo bunge la Kipkelion Mashariki, wameongeza juhudi za kupambana na ukwepaji wa ushuru na uuzaji wa pombe haramu na wafanyabiashara wasio waaminifu. Akizungumza wakati wa makabiliano ama makabidhiano ya katoni 421 za pombe za kizazi cha pili kwa mamlaka ya ushuru Kenya KRA kwa ajili ya uharibifu, kamanda wa polisi wa divisheni ya Londiani Agnes Kunda amesema amethibitisha kujitolea kwao kudumisha sheria na utaratibu uliopo.
The owner was transporting the same and it was impounded by police officers. At first, it was suspected to be illicit drink, but upon verification, some were taken to the government chemist and it was certified that it was not illicit. The whole consignment total cost is 982,538 Kenya shillings. The police officers on the roads, we are very high on, we are very much alert. Anybody who thinks that they can sneak in any illicit brews or any drugs, we are on their neck and we are not letting them go free.
And we're asking the public that In this festive time, we are saying don't drink and drive. And really, you drink where it is possible and where it is licensed, so that we don't realize deaths, because we have been realizing deaths because of illicit and adulterated alcohol.
Na sasa tukijikita kwenye masuala yanayofungamana na usalama, maafisa wa usalama eneo la Likoni wamebuni mpango mpya wa kukabiliana na magenge ya wahalifu wa watoto katika kaunti hiyo ndogo ya Likoni. Kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Likoni, Geoffrey Ruheni, Jumatano alisema mpango huo ni kutembelea kila nyumba ya washukiwa wa uhalifu kwa mazungumzo ya amani nao na wazazi wao. Hii itawajulisha wahalifu hao kuwa wameshajulikana na asasi za usalama. Aliwaambia wanachama wa kamati ya polisi ya jamii na mabalozi wa nyumba kumi katika kaunti hiyo ndogo ya Likoni kushirikiana nao kwa karibu ili kuhakikisha kuwa Likoni inakuwa salama kwa wakaazi na vile vile wawekezaji.
Hiyo kazi wewe ni yako ya kutoa hiyo software ya kizamani yenye iko huko kwa watu iwe ya kisasa, ingiane na constitution yenye utafundishwa na sheria za nchi zenye utafundishwa. Basically that will be a role. You'll be a mediator between selling government policy and the law to the community, waielewe, so that our work can be very easy. Kwa sababu vile kunaenda kazi ya policeman, mimi nimeachiwa kazi ya prosecution. Hii channel. Wewe na mimi mhalifu ndio huyu, naletwa station, mimi na process file, napelekea ODPP, ODPP anaangalia evidence yenye iko available, anasema hii case ina meet threshold ya kwenda kotini ama haijameet. Akisema haijameet narudishiwa. Akisema imemeet inapelekewa magistrate, kesi inaanza. Na hapo ya kumeet threshold ya case ndio muko pale. The evidence must be very strong. Let's all be policemen. Let's all feel empowered. Let's all feel that you are supported by the systems which are there so that you can be one strong team at the end of the day. Tuko pamoja? Maombi yangu ni hayo. Wacha tushikane. Wacha tuwe kitu moja. Wacha turekebishane. And I'm sure for the first 3 months of next year, come January, tukitengeneza board ya very strong team, tutapiga hatua. Tutapiga hatua kubwa sana.
Na huku mabadiliko ya tabia nchi yakiendelea kushuhudiwa na hali ya hewa ikiwa haitabiriki, shirika la Northern Rangeland Trust kwa ushirikiano na USAID limeanzisha teknolojia ya kisasa ya kutengeneza malisho ya mifugo kwa njia ya livestock cake, ambayo ni lishe bora kwa mifugo na inaweza kuwafaidi na vilevile kuhifadhiwa kwa muda mrefu. Shirika hilo limewapa mafunzo wanawake 30 kuhusu mchakato wa utengenezaji wa malisho hayo. Steven Saiboku wa NRT na Development Mashinani anasema kuwa mabadiliko ya tabia nchi bado yanaathiri wanawake wengi na maeneo mengi ya mifugo.
Northern Kenya is very dry. 60% of our lands are degraded, and that has been resulted from the climate change. And through the climate change mitigations NRT is putting in place, especially working with conservancies to tap on the carbon markets. We are working with 14 conservancies which are beneficiaries of the carbon markets to ensure that we manage our rangelands so that they can be productive for our livelihood, support our livelihood.
For the last years, we have been affected by a long-term drought. So we came up with an initiative to know how we can feed or alternative source of food for our livestock. So we trained these women on how they can utilize the grass during the green season.
Nimeenda shule ya NRTT, tumesomeshwa mwaka 3 tuka graduate. Tumepelekwa tena Matua, tumeenda tu Nakuru, tukaenda kusomeshwa mambo ya hii nyasi. Tumeenda kusomeshwa venye tutaweza tengeneza hii chakula ya ng'ombe. Mimi nikashika, nikakuja nikaanza, nikafaulu. Unaweka unga, unaweka molasses, unaweka nyasi, unachanganya yote, unatoa hiyo box, naanza kutoa hii chakula. Na nimeanzia kupeana mbuzi, nikaona yenyewe mbuzi inapata kilo mzuri na inapata nyama.
Na sasa tuzamie taarifa hii ambapo maafisa wa polisi katika kituo cha Adungosi, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, wamenasa lita zaidi ya 12,000 ya pombe aina ya ethanol Iliyokuwa ikisafirishwa kwenye lori moja kutoka taifa jirani, huku akimkamata dereva aliyekuwa akiendesha lori hilo. Kulingana na OCPD wa eneo hilo Francis Gachoki, maafisa wa polisi walilishuku lori hilo lililokuwa likiingia humu nchini kutoka taifa jirani kwa kupitia njia mkato, huku wakilazimika kufanya ukaguzi na kupata pombe hiyo ikiwa kwenye tenki zilizokuwa zimefunikwa juu na kokoto. Mkuu huyo wa polisi amesema kuwa lori hilo kwa sasa linazuiliwa katika kituo cha polisi, huku dereva wake akiwa tayari anatakiwa kufikishwa mahakamani baada ya uchunguzi wa polisi kufanywa.
Jumatatu tuliweza kukamata pickup aina ya Isuzu D-Max huko pande ya Ochude ambaye ni KCY 332F ikiwa imebeba jerrycan 111. Kila jerrycan ilikuwa inabeba lita 30. Tukijumulisha yote ya ethanol, tukijumulisha yote ikawa ni lita 3303, na tukaweza kukamata washukiwa watano. Tume beef up security ya kuhakikisha kwamba mpaka wapitie through our one stop border huko Busia ili waweze kulipa ushuru kwa custom.
Na kukiripoti mabadiliko ya hali ya hewa ni eneo linalokuwa na wataalam ambao vyumba vya habari lazima kwa usahihi na mafunzo endelevu vinaendelea kufanyika, huku wakati huo huo waandishi wa habari wakiwa wanawezesha kuelewa sayansi ya kimsingi na kuwasiliana kwa ufanisi katika matokeo hayo ya utafiti. Vilevile uelewa thabiti, kuweka kipaumbele na kutenga rasilimali zaidi ni mambo ambayo yamesisitizwa zaidi.
I will encourage you, journalists, editors, really, it is our responsibility to build our country. There will be no miracles coming from anywhere. We can, of course, be supported with some loans and so forth, but ultimately, the challenge to improve ourselves as peoples, the challenge to build our country will only come from ourselves.
Climate finance and policy debates become more contentious, journalists must adhere to highest ethical standards to avoid being drawn into politicized narratives. 4, fostering collaboration across borders. Climate change is a global issue, and cross-border collaboration among journalists can help share insights, expose disparities, and amplify the stories of those most affected. In conclusion, the media has a critical role to play in bridging the gap between climate change, finance, and development. Let us commit to empowering ourselves and our audiences with the knowledge and tools needed to drive equitable process.
Na wakazi wa eneo la Tia Kumothale, wadi ya Mumoni Mwingi Kaskazini, wamehusisha ukosefu wa umeme na viwango vya juu vya umaskini katika eneo hilo. Wakazi hao sasa wanasema kuwa eneo hilo ndilo pekee katika eneo bunge ambalo halijaunganishwa na umeme, na kuongeza kuwa biashara nyingi zinahitaji umeme na haziwezi kuendeshwa, hali inayochangia kuongezeka kwa umaskini. Aidha, wamelalamikia kuwa sekta ya elimu imeathiri pakubwa, kwani wanafunzi hawawezi vilevile kusoma katika wakati wa usiku, na mahabara pamoja na vifaa vingine katika shule 11 za eneo hilo haviwezi kufanya kazi kikamilifu bila umeme.
Tukiangalia zile location zingine zinazunguka sisi, tuko na Kidhale, tuko na Kakuyu na kuna pale mbele na Kamuongo. Ni Tia Kamulale tu peke yake ambayo haijaingia stima. Yo. Kwa hivyo nataka waziri Bwana Opiyo Wandayi aangalie faili ya Tia Kamudhale, zingine zikiwekwa ya Tia Kamudhale ilifichwa wapi. Hata kama iliingia kwenye mfuko wa watu, tutaifuata mpaka tuitoe hapo.
Mnakumbuka wakati watoto walikuwa wanafanya mtihani wa kidato cha nne, mtihani ilichelewa Na watoto wetu walifanya mtihani wakiwa wamemulikiwa na gari la polisi pale Maskanioni Secondary School, mpaka ikabidi County Director of Education atoke all the way from Kitui aje hapa ajue shida ni nini. Kwa hivyo mambo ya stima hapa, we have actually been sidelined, we have been marginalized in terms of electrification. So I am addressing the CS Opiyo Wandayi. Wakati ulikuwa kiongozi wachache katika mbunge, ulikuwa unafanya kazi sana. Tunataka hizo juhudi ulikuwa unafanya kazi kwa mbunge, ufanye bidii ya kutoa katika mishahara ya
Na mtazamaji, kufikia hapo napata fursa ya kutupa jicho madukani, ila nitakuwa narejea na taarifa zaidi hivi punde.